Katika kila halmashauri na tuhakikishe kwamba kazi ya kupambana na mbu wakubwa na viluilui inafanyika. Kama wizara tumeagiza mashine mpya za kupulizia dawa, fogging mashine 8, na sijui katibu mkuu ataangalia na timu yake, lakini tunaweza tukaiweka katika baadhi ya mikoa ambayo ina mazalia. Kwa hiyo ma RMOs lazima muwabane wakurugenzi. Sisi tutanunua dawa, lakini na wenyewe lazima pia wabajeti kununua dawa, lakini hasa kwa ajili ya kupuliza. Kwa hiyo gharama zile za vifaa. Lakini kuna vikundi vya wananchi, vya kijamii, vya watu binafsi, tumetoa maelekezo lazima visajiliwe, kwa sababu wananchi wanachangia 500 yao kila mwezi au miezi miwili, dawa inawekwa feki. Kwa hiyo tumewachallenge pia kikosi kazi kubainisha aina za dawa ambazo zitatumika katika kupambana na mbu. Lakini kipekee kwa kweli nisipompongeza RMO wa Dar es Salaam, amepambana sana. Dr. Judas Ndugile, naomba usimame. Umefanya kazi yako kama RMO. Hapati tu na yeye bahati nzuri rasi wake amemshika vizuri. Kwa hiyo kidogo ndio maana mnaona Dar es Salaam wanaenda, lakini yeye binafsi nadhani ana wiki ya tatu hajalala vizuri. Tunavyomsumbua. Na mimi kesho kutwa nataka kutia timu Dar es Salaam, lakini nitakutana na majibu. Kwa hiyo mimi nasema ukishapewa haya majukumu lazima uonyeshe kwamba kuna jambo linaenda. Anapata changamoto nyingi Dar es Salaam. Na ndio maana hata unaona, lakini at least RMO anajitahidi. Anajitahidi kweli. Sasa hapati tu support mara mkurugenzi na baadaye rasi kidogo ndo ameanza kumshika mkono. Lakini yeye kama RMO mnamuona. Tanga RMO wangu, I'm so sorry to say, sijaona jitihada zozote kama huko hapa, kwa sababu hakujafanya chochote, na Tanga ndio namba 2 au namba 3. Namba 2. Nimemuuliza juzi mkurugenzi, mmefanya fumigation yote? Hawajafanya. Sasa ni jukumu la RMO kumbana mkurugenzi wa, yani kwa kutumia mwambie rasi amwandikie mkurugenzi. Nasema kweli jamani, maana mimi natoka Tanga na watu wanauma, lakini sijakiona kilichofanyika. I'm so sorry to say, ndio tunafundishana kusema ukweli, mkajirekebishe. Morogoro, Pwani, RMO, Pwani angalau nimeona kidogo, lakini hatujaona vya kutosha. Morogoro. Kwa hiyo mimi nataka muone kama Dar es Salaam Dr. Ndugile alivyolijepa. Anapata changamoto nyingi lakini bado yuko mstari wa mbele. Na nikimuuliza takwimu ananipa. Ni basi tu maskini, hana hizo fogging machine, lakini angekuwa nazo angeweza kufanya kazi kubwa na nzuri. Nimalize kwa kuzungumzia, kwa hiyo dengi, najua nyie ni madaktari. Na katibu mkuu wangu ananiambia waziri haiui sana, of course kukombea na malaria. Ni kweli kwamba kesi za dengi kwa mwaka duniani ni milioni 390 vis-a-vis malaria milioni 216, na vifo ukiangalia 40 vis-a-vis 450, laki nne na nusu. Lakini wananchi wanalalamika, alafu kwa sisi wanasiasa dengi hili pia tayari limeshakuwa politicized. Lazima tufanye kazi ya kupambana na mbu. Hakuna maajabu mengine yote tutakayofanya kupambana na dengi zama zaidi ya kupambana na mbu. Kwa hiyo mbu wa pevu na mbu na viluilui vya mbu. Ebola bado ni tishio. Ilitoa taarifa kwa umma, lakini I'm so happy kuona kwamba hakuna new cases Uganda CMO zaidi ya zile zilizotokea. Lakini habari mbaya, WHO amesimamisha kutoa huduma DRC kwa sababu gari la watumishi lilichomwa moto. Sasa ina maana ita spread haraka sana. Kwa hiyo tuendelee kuchukua hatua, hasa mikoa ambayo inaitaka kuchukua hatua: Mwanza, Kigoma, Kagera, Rukwa, Mbeya, Songwe, Dar es Salaam. Lakini kipekee RMO Mwanza nakupongeza sana Dr. Thomas Ruta, yuko wapi RMO Mwanza? Dr. Ruta hayupo. Thank you. Angalau msimamizi wake. Juzi tuliwaambushi tu, nikamwambia nataka kuona mmejipangaje. KM na CMO hawakuwepo, lakini mimi nilifurahi. Walikuwa well organized, wamesha identify in case mgonjwa akitokea nani wa kutoa taarifa.
Kuwashukuru wote, katibu mkuu kwa kuandaa kikao hiki, wewe na timu yako pamoja na mkurugenzi wa tiba. Mambo mengi tunafanya sekta ya afya mazuri. Mambo mazuri yanafanyika.
Jamani, makofi mengi. Waziri anazindua jarida hili muhimu kabisa kwenye sekta ya afya ambalo litakuwa linatoka mara kwa mara na kutupatia taarifa mbalimbali. Kwa hiyo wanakabidhiwa wadau mbalimbali kuanzia mkurugenzi wa tiba, naibu katibu mkuu TAMISEMI, mkurugenzi wa kinga, mganga mkuu wa serikali, katibu mkuu, wote na mheshimiwa naibu waziri, kila mtu ana nakala yake. Makofi mengi kwao. Asante.